Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam, waumini wa Allah. Wasia wangu ni kuwakumbusha pamoja nikikumbusha na nafsi yangu kwa kuambia ya kwamba tuishi vile tunavyopenda kwenye ulimwengu, tuishi vile sisi tunavyopenda kwenye ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu ametuandikia muda wa kuishi ulimwenguni na kuondoka, na ndio maana akasema kullu nafsi dhaikatul mauti, kwamba tutaonja tu kifo. Kwa hiyo we mwanadamu unaoringa na maisha ya ulimwengu, we mwanadamu unayedanganyika na matamanio, macho akakudanganya kwa vizuri na vibaya, na ukaifuata nafsi kama vile unavyoifuata njia ukaenda safari zako. Wallahi, kuna siku Allah atamtuma malaikatul mauti, atamtuma malaikatul mauti siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuitwa roho yako, na Mwenyezi Mungu atatenganisha kiwiliwili chako na roho yako.
Aya mavaya baada ya muda paya jembo si mavaya.
Siku hiyo ndio utajua umuhimu wa wewe wa Allah kukuleta kwenye ulimwengu. Ewe mwanadamu, itakillah haithuma kunta, muogope Mola wako popote pale ulipo. Yasikuhuri mapambo ya dunia, yasikudanganye yale mazuri unayoona hapa ulimwenguni.
La ilaha.
Utakuja kuyawacha na utakuja kutamani muda huu ambao wewe unauchezea kwamba Allah akurudishe tena angalau kuja kufanya kile kizuri ulichokuwa unaambiwa fanya, alafu wewe ukawa unaringia nguvu zako. Mwanadamu, nakuhusia nikihusiana nafsi yangu, tumuogope Allah na tuiogope siku ambayo tutarudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Masalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.